Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali, mchezo wa mzunguko wa pili ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya ASAS Djibouti, ambapo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Complex uliopo Chamazi mkoani Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni tarehe ya 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo mchezo huu Yanga Sports Club atakwenda kuwa mwenyeji. Kumbukwe katika mchezo wa kwanza ambao Yanga wameweza kucheza dhidi ya ASAS, basi Yanga waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, mabao yakifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki katika dakika 28 sambamba na Kennedy Musonda dakika ya 59. Kwa hiyo Yanga ni kama wametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya kwanza ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Na ikumbukwe Yanga sambamba na ASAS wamewahi kucheza mechi mbili, na katika mechi hizi mbili Yanga amefanikiwa kushinda mechi zote. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club kwa sasa anachohitaji yeye ni kuweza kupata ushindi ama sare aina yoyote ile, ama kutokuruhusu magoli zaidi ya mawili ili aweze kutinga hatua ya raundi ya kwanza michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanao nafasi kubwa ya kuweza kutinga hatua ya raundi ya kwanza michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ni Mtanzania na unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kutinga raundi ya kwanza michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania, kwa sababu hii ni michuano ya kimataifa inayotambulika na CAF. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tuambie wewe unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu. Sasa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi, kwa upande mwingine ameweza kukipangua kikosi chake, kikosi ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu kwa sababu ya kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji wale ambao kuweza kupata nafasi katika mchezo wa kwanza na wale wachezaji ambao wameweza kuonyesha performance katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo Yanga walicheza dhidi ya KMC. Sasa katika mchezo huu kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra the screen protector, huku fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yao Attohoula, lakini namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala, na namba 4 atakwenda kuanza Bakari Nondo Mwamnyeto akisaidiana namba 5 wake ambaye ni Dickson Job ama The Shark, mchezaji ambaye amekuwa na mchezo mzuri katika Yanga alipocheza dhidi ya KMC. Lakini katika upande wa viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa juu pale namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, huku namba 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua, na kwa upande wa nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia. Lakini kwa upande wa namba 9 ama mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni Kennedy Musonda. Tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa akiwa na Yanga Sports Club. Hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajiwa kuwa kikosi cha Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASAS. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki Yanga Sports Club itafanikiwa kuibuka na ushindi Wa goli ngapi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.